Zile iftari kwa mujibu wa Uislamu sio halali. Iftari zile za kufuturisha watu kwenye maukumbi makubwa, kisha watu wakaingia kwa kadi, wale ambao maarufu wanaenda kufuturu mule, zile ni iftari za show, sio iftari ambazo za kutegemea kwamba Mungu atakulipa. Kwa sababu tukisema neno iftari ni kile chakula cha kwanza kinachoingia katika mdomo wako baada ya kufunga. Na Mtume akatuhusia anayefunga akitaka kufuturu, sharti la kwanza apate tende, kama akikosa tende apate maji ya kunywa, kwa sababu mwili unakuwa umepoteza vitu fulani, vinatakiwa vitu vitamu kidogo ili kurudisha ule mwili kuwa sawa. Sasa kitu cha kwanza kinachoingia mdomoni ndio tunaita iftari. Lakini hadithi iliyokuja, mwenye kumfuturisha aliyefunga anapata thawabu sawa sawa na yule aliyefuturu, bila aliyefuturu kupunguziwa chochote. Lakini nani anastahili kufuturishwa? Hili ndio swali la kujiuliza. Sio mimi wa kufuturishwa. Anayestahili kufuturishwa ni yule asiyekuwa na uwezo cha kufuturu. Ndiyo maana ya futari. Tuwape watu ambao hawana uwezo wa kufuturu, ili mradi na wao wapate cha kufuturu, sawa sawa na ile zakatul fitri. Anapewa mtu ambaye hana chakula cha kupika siku ya Idi kusherekea. Wewe uliyekuwa nacho mpaka Uislamu ukakuhimiza kwamba saumu yako inadehadeha mpaka utoe zakatul fitri. Kwa nini? Mungu anakutaka wewe ulazima wa kutoa kumpa yule asiyekuwa nacho, kama vile wewe ulivyokuwa na furaha nyumbani kwako na yeye akafurahi na familia yake. Sasa ukichukua futari ukipeleka katika ukumbi, ukumbi wenyewe unalipiwa karibia milioni 50. Mapambo ndani umepamba ya milioni 20, chakula chenyewe kinafika milioni 30. Ukipiga hesabu unatumia milioni 100. Hiyo 100 unayotumia, haji mwenye shida ya futari, unamualika mtu ambaye ana uwezo wa kukualika wewe nyumbani kwake akakufuturisha mwezi mzima. Unawaacha watu ambao wako nje, uhakika hata watende kula au wa mihogo ile tusioipenda, labda wao hawana uhakika wa kula. Kimtazamo tu, huyu ambaye anafuturisha anawaita wenye uwezo wa kumfuturisha afuturu nao, na huyu ambaye hana cha kufuturu, unadhani nani anastahili kupewa?
Yule ambaye hana.
Ndio hivyo bwana. Sasa sisi tumebadilika saizi, tunaifanya dini iko sebleni. Na shida kubwa, mimi nizungumze na mashehe. Baadhi ya mashehe wa Tanzania wanaharibu sana dini.
Kwa nini?
Hawataki kusema ukweli kwa wale watu ambao wanaofanya hayo mambo. Yaani lazima uwaambie wale watu wanaofuturisha, we bwana una pesa, kutufuturisha sisi, kutuleta hapa, kutuletea kuku, mayai, familia zetu zinafuturu nini? Lakini sisi hawa watu unaoita hawana shida na futari, wapo wahitaji nje wana shida na iftari. Kwa hiyo hiki kinachofanywa hakipo sawa. Sasa mashehe wao hawasemi, maskini ya Mungu. Wakishachukua bahasha zao mfukoni na kilemba chake kashatundika na kofia yake, anakwenda na yeye kufuturu, kwenda kula kuku, tena pale pale anafuturu, anapiga na picha kabisa tap kuonye yuko na kiongozi fulani, anaona ufahari maskini ya Mungu kukaa na kiongozi fulani kula iftari, anaacha kumwambia hiki kitu unachofanya hakipo sawa, tuwatafute wenyewe uhitaji wa iftari ili wakafuturu.
Niko na kiongozi fulani. Lakini Sheikh, tumeona pamoja kwamba unazungumza hivyo, lakini tumeona kwa asilimia kubwa Ramadhani ya mwaka huu hapa wanaofanya tabia hiyo ni viongozi.
Mimi niwaambie,
Tunaona wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanafuturisha, tumeona wabunge, mawaziri wanafuturisha kwa aina hiyo. Tumeona wanainda, yaani watu wanaingia hapa tunaona ni wale ambao ni watu ambao ni VIP wenzao.
kufuturisha sio dhambi. Unamfuturisha nani? Huyo unayemfuturisha yeye ana shida na iftari yako? Kwa sababu hii ni iftari ya show, haitaki thawabu. Ndio maana hata asiyekuwa Muislamu anafuturisha. Hiyo iftari watu wanaenda kufuturu wasiokuwa Waislamu, Waislamu wote wanafuturu. Aliyefunga hajafunga naye anafuturu. Iftari ni ibada bwana kwenye Uislamu. Iftari wanatakiwa wapewe wasiokuwa na uwezo wa kupata iftari. Lakini ukiwaita watu wana uwezo wa kufuturu, wewe umekuja kuwalisha tu kwamba hiyo bwana kwa Mungu sidhani kama kitu unapata, kwa sababu umeitupa pesa yako kwa wahitaji wasiohitaji hiyo pesa. Ili upate thawabu, pesa yako iende kwa wahitaji ambao wanahitaji hiyo pesa. Watanzania wana shida sana na maisha magumu. Mashehe niwaambie waache hizi habari.
Wanapopewa nafasi ya kusema waseme, hizi iftari hazipo sawa, twendeni tukafuturu na watoto yatima, twendeni tukafuturu na maskini, twendeni tukafuturu na wasiojiweza. Unajua ifika mahala baadhi ya kwetu sisi mashehi dini tunavyoipeleka mpaka sasa hivi tunaitwa wazee wa iftari. Wallahi tunapewa majina mabaya sana. Kuna mtu kanipigia simu, mzee wa iftari. Ambia mzee wa iftari nani? Ah, wewe bwana ukipigiwa simu tu ushafika. Kaambia bwana mimi umeniona wapi bwana nakwenda bwana, wewe mbona unataka kunitukana saizi?
Anakuwa mwaliko kidogo.
Mwaliko tu. Mzee wa iftari. Waftari wa vyuku, yani wewe nyi mashehe kazi yenu kuku tu. Ah, tunatukanwa sana.
Anakunafikia wewe.
Ah, sana. Sasa tuwaambie kwamba mashehe tuseme, turudi katika dini, tusifanye dini masiala. Tuwaambie viongozi wenye nia ya kutafuta thawabu ya kufuturisha, mahala gani pazuri pa watu kwenda kufuturisha.
Huoni kama mashehe pengine kwa asilimia kubwa wanaingia kwenye dhambi ambayo wao hawajaistukia kama hii ni dhambi,
Wameshaistukia, ila wanafanya kwa sababu kuna kitu kinapatikana. Ndio tatizo kubwa sisi mashehe wa Tanzania tulivyo. Yaani sisi dini tunaweza tukaiuza saa yoyote ikiwa kuna pesa mbele inatoka. Tunaweza kusema chochote katika dini ikiwa kuna maslahi ya pesa yanatoka. Hilo tatizo Tanzania sisi mashehe tunalo sana. Na ndio maana ukiangalia hata matamko yetu yanavyotoka, hatuzingatii dini inasema nini. Si tunazingatia Sheikh Shafi anataka nini na mimi niseme nini. Kwa hiyo hili swala la mashehe tutajibu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kushindwa kusimama katika ule ukweli ambao tunawapasa kuwaambia wale viongozi. Mtu kama anatoa pesa zake anafutulisha, huyu ana shida na thawabu. Sasa mwambie ili thawabu upate kubwa nzuri zaidi, kuna wahitaji wa hii iftari wanatakiwa wapewe, sio mimi wa kunipa iftari. Lakini wewe kwa sababu unajua kuna chochote kinachotoka na huyu mkubwa akasema, lakini huyu mkubwa anakutazama wewe bato, anataka kumwambia Sheikh Shafi ataniambia nini katika hili. Sasa bado ukiwa na kumuongopea kwamba hili jambo linafaa kwa maslahi yangu, nitabeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Futari zinazolishwa watu katika mahoteli makubwa na gharama kubwa, mkaacha kuwapa wasiokuwa na uwezo, futari zile kwenye Uislamu hazipo, bila kumung'unya maneno. Huna pepo ya kunipa wala moto wa kuniingiza. Ukitaka nisikwambie, tengeneza dini ya nyumbani kwako au ya kwako, lakini madhali dini ya Mungu ukikukosea tutakwambia hata kama uwe nani. Futari za kweli ambazo zinapatikana thawabu ni zile zinazoenda kwa wahitaji wa zile futari.
au inawekwa msikitini kila mtu aje, sio unaita Serena Hoteli.
Asante sana. Hapana, usipeleke kwenye mahoteli makubwa yenye gharama kubwa. Mtu anatumia milioni 1 kuandaa futari. Swali mimi nakuuliza, watu 200 wanaweza kula futari ya 300,000 kwa siku? Watu 200. Na nyingi sana hiyo. Kwa futari zetu za magimbi, miogo ni watu kama 200. Piga mahesabu sasa, kama 300,000 wanalisha watu 200, manake ukiwa na 600,000 utalisha watu 400. Si ndio hivyo bwana? Ukiwa na 800,000 utalisha watu 600. Sawa bwana. Ukiwa na milioni 1 utalisha watu wangapi? 800. Si ndio hivyo bwana? Haya, milioni 1 inalisha watu 800 kwa siku. Milioni 100 italisha watu wangapi? Hawa watu 800 kwa milioni 100 unawamaliza mwezi mzima, wanafuturu bila wasiwasi wote na wananyanyua mikono. Vipi unaenda kuitupa kwa siku moja kwa watu ambao wana uwezo wa kukufutulisha wewe? Iftari inakuwa X. Kwa nini? Iftari haikufikwa kwa walengwa. Nikupe mfano mdogo tu. Umemuona Rais Ali Hassan Mwinyi wa Zanzibar alichokifanya pale Amani? Aliyeka iftari uwanjani, sio? Na mvua inanyesha. Unadhani bato kwa mvua ile ilivyonyesha, yule ambaye ana uwezo anaweza kwenda kukaa pale kusubiri iftari? Je, waliokwenda kusubiri iftari?
Ni watu wa kawaida.
Watu wa kawaida wasiokuwa na uwezo wanahitaji ile iftari wale.
Kwa hiyo kama kwa mfano hapa iwekwe kwa Mkapa pale, kila mtu aende.
Lakini waambie jamani, asiyekuwa na uwezo ndo aende akafuturu. Kuna watu wanaogopa kudhalilika kwa uwezo waliokuwa nao. Huwezi kwenda pale kwa Mkapa kufuturu. Ukimwona mpaka mtu anakwenda kufuturu, hali mbaya, kachoka kweli kweli, anahitaji ile iftari. Kwa hiyo utakuta pale uwanja wa Amani pale imewekwa iftari, watu wametoka wasiokuwa na uwezo wamekuja kuchukua iftari. Na sio kula tu, watu wamekuja na mifuko bato, wanatia zile iftari. Ujifunzi kitu hapa kwamba watu wana hali ngumu sana. Hizi pesa tunazotoa kwa watu wenye uwezo tuachane nazo, tuwape watu hao wasiokuwa na uwezo. Ni kitu cha kujifunza. Mimi namuombea dua sana Mwinyi sana, Mungu amlipe yule jamaa.
Amuendeleze katika moyo ule ule wa kutengeneza akhera yake. Maanake anisaidii mimi, yule anatengeneza akhera yake na Mungu wake, kuna siku atakwenda kukutana naye. Lakini tuwaambie mashe waseme, wasiogope kusema. Inawezekana viongozi hawajui, wanataka kusikia kauli zao kwamba bwana, futari iliyokuwa nzuri ni kuandaa 1 2 3 kula. Kama una uwezo chukua futari yako, tengeneza unga ngano, sembe, maharage, pita kugawa kwa maskini, mayatima, pita kugawa wasiojiweza. Ndio fadhila tunapata katika mwezi wa Ramadhani, sio futari ya kwenda kufuturisha watu ambao wanaweza kufutari. Hapana, hiyo sio sahihi bado.
Hapo.